Baada ya yote kutokea kwenye maisha ya Paula na situation iliyopo sasa hivi, ukizingatia pia tumejuzwa kwamba akajifungua kwa operation. In case tu ulikuwa hujui, kuna ujumbe wako pia hapa nitapita nao. Lakini pia kuna ahadi nzito ambayo Paula ameitoa kwa mwanae huyu alozaliwa. Nadhani ni baada ya kujifunza changamoto za maisha vile kina mama wanapitia wanapokuwa huko leba. So haya Paula anayozungumza na inabidi tujoin pia pamoja ili tuweze kuenjoy. Unaweza pia kuendelea kuandika hongera kwa Paula, unaweza pia kuendelea kubashiri jina la mtoto sasa hivi, unaweza pia kuendelea kumtakia kila la heri kwa sababu bado anaendelea kujipambania as you know. Lakini pia ahadi ya babu inaendelea kutimizwa kwa sababu alisema hatamani kumuona mjukuu wake anakuwa kwenye mitandao ya kijamii, but I promise kwamba naomba hii ahadi itunzwe time itakavyoenda, sitakisha pia sura unaipata ya mwanae na Paula pale ambapo nafasi tutaipata vema kabisa, au vipi bwana? You know that pia unawish kumuona anafananaje. Shida ndio hiyo, na ndio maana tumekuwa hatusogezi hizi picha na videos za mtoto wa Paula kwa sababu najua kila mtu anataka kuanza kuleta ufananishwaji, si ndio? Nadhani juzi ulisikia pia kuna baadhi ya watu wanasema sura tayari zipo, picha zipo, so you never know ni lini tutakusogezea pia mtoto wetu huyu bana. Paula ameahidi, haya ni MAZITO kutokea kwake. Kwanza wakati narudi kwenye ahadi ya Paula aliyoiahidi kwa mwanae huko mbele, lakini pia kuna huu ujumbe wa mdau hapa kuhusiana na nyinyi nyote ambao mnamcheka Paula eti ilikuwaje na ni uzembe gani huo ambao ameufanya mpaka ameshindwa kusukuma. Imagine tu mtu anasema eti yani ndivyo anakuona mjanja umeshindwa kusukuma unakwenda kufanyiwa operation. So kuna mdau pia ametoa jibu hapa, hili litakuwa la kwako wewe pia ambaye unaona kama kupush ni ujanja kuliko kufanyiwa operation. Use the car importer anasema na hapo atokee mjanja zaidi yako amchukue huyo Marioo TZ halafu akuache na mtoto kama Rayvanny alivyomfanyia Fahyvanny. Da we bwana, sijui umewaza nini wewe, lakini ujumbe wako pia uko poa kwa kile ambacho Paula amekipitia. Nadhani sasa umeona pia ushare kwako. Mnahangaika namna hii kujifungua kwenye shida ma operation, alafu anakuja mshike mshike ndege tunduni au vipi? Inakuwa sio poa bana. Jamaa anasema bana, anatokea mjanja mwenzio analeta ujanja ujanja, inakuwa sio kitu kizuri. Katoto anasema watu wengi hawana uelewa wa kutosha. Mimi binafsi na prefer kuzaa kwa kisu na kwa kisu, maana sio kupushi, na nimeshazaa mtoto mmoja kwa kupush na wawili kwa operation, ila kwa operation nimeona ni salama zaidi, na hata wataalamu wa afya wanashauri kisu ndo njia salama, ila wabongo kwa kukomaza ubongo wanaona mtu kuzaa kwa operation kama anajitafutia ulemavu mara nini. Ka mimi wanangu na wadogo zangu wote nitawashauri wazae kwa operation. Na Elisha umeshauri hivyo. So we mtoto wa kike pia unawish kujifungua vipi? Na Elisha Zia anasema mimi nimejifungua kwa kupush na mtoto mwingine kwa operation, ila aisee operation ni njia ngumu sana ya kujifungua, bora kupushi. Da? Watu wanatoa maoni bwana we. Beti huo unasemaje? Unasema hivi, mnayajua maumivu ya operation kweli pale, ila sio sindano. Ile sio sindano inaisha ganzi jamani. Operation inaumiza mno. Kupushi hata watoto wa miaka 13 wanazaa kwa kupushi. Mbona kawaida sana. Smaia unasema hata kama amezaa kwa operation lakini ni mama tayari, ala amweke mtoto wake. Official Jack unasema kuibeba hiyo mimba tu toka ina miezi mpaka miezi 9 sio jambo dogo. Nyie mnaonaga ule uchungu ndo kazi kubwa tu. Operation yenyewe hapo haifui dafu. Bwana we, watu wanaendelea kuzungumza. Official Sada anasema mimi nadhani kujifungua kawaida ni raha sana, maana ukisha pushi maumivu yanakata. Ila OG anasema ila OP ganzi ikiisha tu ndo utamu unanoga ise. Nangasi unasema kupushi ni nusu kufa jamani, ila mimi najitahidi naomba sana Mungu anisaidie. Kibadadi unasema mtumbua ndio, okay sawa. The Reality bana unasema kwanza ya nini mateso bana, kwani watoto wanatoka tofauti au kila mtu achague maumivu yake kwisha, ya nini kutafuta godoro? Mam Yus anasema vyovyote iwavyo, muhimu ni home girl kajipatia mwanae, yani yeye ndio mama wa mtoto.
Wake. Hii inatosha. Mpalange unasema ukiona hivyo mwanangu nini imelegea, wanasema hivyo. Chale unasema isee, kuoga ni kosa kubwa sana, sitarudia tena kulifanya. Namshukuru Mungu da. Haya bana, niachane na jumbe nikurudishe kwenye jibu la mdau baada ya watu kuongea sana kuhusiana na operation. Yeye pia amekuwa na mtizamo wa kwake au vipi vipi? Nimesema nitakupa pia jibu la huyu mdau wakati nakujuza pia ahadi ya binti Paula. Bana, huyu mdau anasema mnamchamba Paula eti kajifungua kwa operation, mmevurugwa. Mnadhani kupushi anapushi kila mtu, kile ni kipaji. Mimi nilijua tu Paula hatoweza kupush na sio shida, maana mtoto ni mtoto, hutaki nenda kalale. Niliwaambieni. So huyo mdau hilo ni jibu zuri ambalo amelitoa, lakini kurudisha basi kwenye kakijia ahadi ka Paula bwana. Paula anasema kwenye maisha yake kitu chochote ambacho yeye alikikosa atahakikisha mwanae anakipata, lakini kitu chochote ambacho alikipitia yeye kibaya na chenye maumivu kwenye maisha yake atahakikisha mwanae hakipitii. So yeye kama mama hivyo ndivyo alivyoahidi. Yaani kama kuna jambo lolote maybe alikuwa anaishi kulipata kwenye maisha yake lakini amelikosa, basi anaahidi kwamba atalipata. Lakini pia kama kuna jambo baya ambalo anaamini amewahi kulipitia kwenye maisha yake, hatakubali mwanae alipitie. Na kumbuka tu kwamba Paula amejifungua mtoto wa kike, so inaweza kuwa like a mother like a daughter au vipi bwana. So yeye hatamani kuona mwanae anapitia zile changamoto alizozipitia, lakini pia amegundua mishahara aliyokuwa anaipitia mama yake mzazi, mwanae ataweza kuikwepa kweli? Yeye kama mama ataikwepa kwa sababu kampitisha pia mama yake kwenye changamoto nyingi, na bahati iliyo mbaya yeye pia amekuja kuwa mtu maarufu kwa njia za mama yake, au vipi? Kwa sababu Paula ikumbukwe si mwigizaji wa Bongo Movie, si mwimbaji wa nyimbo, lakini amekuja kuwa maarufu kupitia jina la mama yake mzazi. Ukirudi kwa P-Funk Majani, hapana, kwa sababu hakuwa hata akishinda naye, lakini ile kuwa karibu na mama yake, kuwa kwenye shughuli za mama yake, hivyo tu. Na ikumbukwe kuna time ndo hivyo tena, yeye amekuwa na mahusiano mama na Harmonize, na akawa na mahusiano na Vanny Boy. Kwa hivyo yapo ya kujifunza hapo. Ahadi ya Paula anasema mwanae atahakikisha anakipata chochote ambacho yeye alikikosa, lakini pia kibaya alichowahi kukipitia yeye hatatamani mwanae akipitie. Anaitwa Paula. Hapa ni MAR, mimi ni SAMBA.